Ile kesi ya kimkataba inayomhusu Feisal Salum Fei Toto na Yanga inatarajiwa kutolewa ufafanuzi leo Alhamisi kwenye ofisi za Shirikisho la Soka Tanzania TFF lililopo Ilala jijini Dar es Salaam. Hiyo ni baada ya Fei Toto kuomba review juu ya majibu ambayo yalitolewa na Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya TFF. Kamati hiyo ilitoa uamuzi juu ya shauri lililowasilishwa na Yanga baada ya Fei Toto kuvunja mkataba, ikielezwa hakufuata utaratibu maalum, ambapo majibu yalitoka kwamba kiungo huyo bado ni mchezaji halali wa timu hiyo. Taarifa zinabainisha kwamba awali katika kesi hiyo Fei Toto alikuwa anasimamiwa na wanasheria wawili, Makubi Kunju Makubi na Ndurumai Keya Majembe, lakini baadaye akaongezwa Fatuma Karume ambaye ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume na mjukuu wa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria wa Kitanzania na wakili wa kujitegemea, mwanaharakati ambaye aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, leo anatarajiwa kuongoza jopo la mawakili wanaomsimamia Fei Toto katika kesi hiyo. Yanga walifungua shauri hilo TFF wakipinga uamuzi wa Fei Toto kuvunja mkataba uliosalia mwaka mmoja na nusu na kurudisha kiasi cha shilingi milioni 112 ambacho alikitoa kwa ajili ya kutimiza takwa la kuvunja mkataba huo uliotarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Kwa taarifa ambazo zimetufikia muda huu zinaeleza kuwa tayari Feisal pamoja na jopo la wanasheria wakiongozwa na mwanasheria Fatma Karume wamefika katika ofisi za TFF na shauri hilo tayari limeanza kusikilizwa kwa kupitia tena hukumu ambayo ilikwisha kutolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF.